Ya, karibuni sana katika darasa letu, na pia napenda niwashukuru Watanzania wenzangu kwa kunisapoti katika kuangalia vipindi vyangu mbalimbali. Kwa jina naitwa Hillary Charles Kweka. Leo napenda nizungumzie kuhusu masuala ya kisheria. Sheria ina uwanja mpana mpana mno katika nchi yetu. Kuna tofauti tofauti za sheria. Kuna sheria za mikataba, kuna sheria za kodi, kuna sheria za ardhi. Kwa tukiangalia kwa ujumla, sheria iko na uwanja mpana pana pana mno. Hivyo basi, mimi katika masuala ya kisheria tazungumzia kwa njia ya story ya kesi ambazo zimeshawahi kutokea hapa Tanzania, ili unaweza kujifunza ni makosa gani ambayo unaweza ukawa unayafanya bila mwenyewe kujitambua kuwa ili ni kosa. Kwa hiyo basi, kwa kupitia hivyo basi unaweza ukajifunza vizuri zaidi kuhusu sheria. Hivyo basi, napenda nianze katika kesi mojawapo nikuhadisia ambayo imeshawahi kutokea. Sitotaja ni majina ya watu husika, lakini nitatoa mifano tofauti tofauti ya majina ya watu ambao wanaweza kuhusika katika kesi kama ni mfano tu, lakini unaangalia kiini kizima, nini ambacho kilifanyika na makosa yapi ambayo walifanya watu. Moja ya kesi ambayo napenda nihadisie ni kesi ambayo inahusiana kuhusu mikataba. Mikataba, unajua unaweza ukakosea kufanya mkataba bila mwenyewe kujijua katika kisheria zaidi. Na hii kesi ilikuwa inahusiana na masuala ya bodaboda. Kulikuwa kuna bodaboda mmoja ambaye alipata mkataba kwa bosi wake, lakini baada ya kupata mkataba kwa bosi wake, mkataba huo ulikuwa umejazwa, lakini pia bosi wake alikosea kuandika mkataba huo. Bosi alikosea kujaza mkataba, lakini sasa lazima tujifunze katika hii story au katika hii kesi ambayo imeshawahi kutokea kuwa mkataba, wakati tunajaza mkataba wote lazima uweze kujua mkataba, masharti yake, vigezo vyake, na mwisho wa siku ni hasara gani au faida gani ambayo unaweza ukafanikiwa wewe mjazaji na yeye ambaye unajaza. Maana yake nini? Maana yake wewe ambao unaandika mkataba na yule ambaye anakubali ule mkataba, wote lazima ujue faida ya mkataba huo na hasara zake vile vile. Hivyo basi, kesi hii ni kesi ambayo ya kusisimua mno mno sana. Tukiangalia kuwa bosi jinsi alivyokosea kujaza mkataba, nini ambacho kilikuja kutokea au hasara zake ni zipi ambazo zilikuja kumshinda mbeleni katika kesi yake hiyo. Alikosea kujaza mkataba kwa sababu kwa kipindi kile kuwa aliona mkataba huo bosi ni upo sahihi sana na inampendelea yeye na bila kumuumiza mtu yoyote, weza yule ambaye anajaza mkataba au yule ambaye anaandika mkataba. Kwa hiyo katika mkataba huo walikubaliana kuwa malipo ya hela yanakuwa shilingi ngapi ambayo yalikuwa yanafanyika kila wiki. Walikubaliana kuwa matengenezo madogo madogo yatakuwa juu ya dereva huyo. Lakini sasa katika mkataba huo ulikosekana kitu kimoja kikubwa sana. Je, endapo dereva huyo akipata ajali, hizo hasara utakuwa unagawana na wangapi? Maanake utakuwa unagawana na bosi au utakuwa unagawana na dereva vile vile, au atakuwa anahusika dereva mwenyewe au atakuwa anahusika bosi. Na je, ajali hiyo, je, kama ikitokea kubwa, je, mkataba ndio utakuwa ndio mwisho au mkataba utaendelea? Hivyo vyote bosi hakuviangalia kwa kipindi kile, alikurupuka kujaza mkataba ambao bila kuangalia hivyo vitu. Kilichokuja sasa kutokea kuwa Ni kitu ambacho dereva hakutegemea kama kitatokea au mtu yote hakutegemea kama kitakuja kutokea. Basi wakaja au kikaja kutokea kuwa dereva huyo alipata ajali moja kubwa sana ambayo ilisababisha chombo chake cha moto kuharibika, na dereva huyo bahati nzuri hakuweza kuumia sehemu popote. Hivyo basi bosi aliamini kuwa kwa sababu dereva hakuweza kuumia sehemu popote, aliamini kuwa dereva na alikuwa ni mzembe, kuwa hakujali usalama wa chombo chake, bali alijali afya yake. Hivyo basi aliamini kwa dereva ni yeye alisababisha hiyo ajali kwa uzembe wake yeye, ambacho hiko kitu kwa dereva alikikata. Basi mzozo huo ulishindwa kusuluhishwa sehemu popote, sio ofisi za kata, sio kwa wajumbe, sio kwa majirani pia. Mwisho wa siku mzozo huo au mgogoro huo ulibidi uende mahakamani.
Basi ikabidi ipelekwe mahakamani huo mgogoro. Lakini sasa baada ya kupelekwa mahakamani, hebu tuangalie mahakama waliamua nini juu ya mgogoro huo, au mtazamo wa mahakama ulikuwa upoje, au mtazamo wa hakimu ulikuwaje juu ya huo mgogoro. Kutokujua sheria, kuna muda mwingine unaweza ukajikuta kuwa unafanya vitu ambavyo haujategemea, mwisho wa siku itakupatia hasara kubwa sana. Hivyo basi, ngoja niwarudishe tena tuangalie mahakama aliamua vipi. Pande zote mbili zilifika mahakamani na wakajaribu kuelezea vile vile kama nilivyowaelezea mwanzoni. Mahakama kwa busara zake kwa pande zote mbili kutatua migogoro tofauti tofauti. Ndani ya mgogoro huu akaja kubaini kuwa walikosea katika mkataba. Mkataba wa kuweka wazi, kwa sababu dereva aliamua na dereva alibaki na msimamo wake kuwa
hakutegemea kupata ajali. Basi dereva alibaki na msimamo wake na alijaribu kueleza mahakama kuwa kama alivyoeleza mara ya kwanza, mara kwa mara, na kujitetea kuwa mkataba huo hakueleza masuala ya ajali. Hivyo basi dereva alipata nafasi kubwa sana kusimamia juu ya mkataba kuanzia mwanzo wa kesi mpaka mwisho wa kesi. Lakini upande wa pili, bosi alibaki na msimamo wake au alijaribu kuishawishi mahakama kuwa dereva alipata ajali kwa uzembe. Hivyo basi hakuona umuhimu wa kuendelea dereva huo kuwa na mkataba huo au kumalizia mkataba wake wa chombo cha moto. Sasa hebu tuangalie pande zote mbili zinajaribu kujitetea. Tuangalie upande upi ambao mahakama walijaribu kusuluhisha mgogoro huu kutumia hekima na busara za mahakama zetu za hapa nchini. Basi mwisho wa siku tukiangalia, mahakama huwa inaangalia vifungu vya sheria vinasemaje, na kwa sababu kesi hii inazungumzia mkataba, basi wakajaribu kuangalia vile vile kuhusu masuala ya mkataba inasemaje au yanasemaje. Imekuwa ni tatizo na ni siri kubwa sana ambayo pande zote mbili walikuwa na shauku sana juu ya maamuzi ya mwisho ya mahakama. Lakini mahakama iliamua kuwa kwa sababu pande zote mbili waliandikishana mkataba, na baada ya kuandikishana mkataba na mkataba huo uliletwa mahakamani kama ushahidi na kubaini kuwa moja ya kifungu cha mkataba hiko kuhusu masuala ya ajali.
Kikuweza kuandikwa hapo katika mkataba huo. Hivyo basi mahakama iliamua kuwa bosi hampatie chombo cha moto dereva wake aendelee kufanya kazi, na mwisho wa siku atapomaliza hesabu yake, basi pikipiki hiyo iwe yake. Hivyo basi kesi hiyo iliamuliwa hivyo, na pande zote mbili walibidi wakubaliane na kuheshimu maamuzi ya mahakama tukufu. Basi maisha yakaendelea kama kawaida pande zote mbili. Kwa hiyo kwa kuangalia tu kesi hiyo fupi tumeweza kujua kuhusu masuala ya mkataba yanatakiwa aweje. Hivyo basi, ndugu Mtanzania mwenzangu, kama utakuwa na tatizo lolote kuhusu masuala ya mkataba, unaweza kunitafuta tukashauriana, ikiwezekana kukutengenezea pia mkataba. Pia naweza nikakusaidia kama Mtanzania mwenzangu, kama kijana mwenzangu, kama mkubwa wangu, kama mdogo wangu, ili usije ukajikuta unafanya makosa makubwa zaidi kama alivyofanya bosi. Napenda niwashukuru sana kunisikiliza katika darasa hili leo la leo. Asante sana. Kikubwa kwangu mimi, napenda niwasaidie Watanzania, napenda niwasaidie jamii ambayo inanizunguka mimi. Hivyo basi, kama utakuwa na tatizo lolote la kisheria, basi unaweza ukanitafuta. Kama utakuwa na swala lolote kuhusu masuala ya ujasiriamali, pia unaweza ukanitafuta. Napenda nawashukuru, asante sana kwa leo. Asante sana, asante sana, asante sana Tanzania.